Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025, juma la tano la kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Skolastika Bikira. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 19, na somo la Injili linatoka Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya 53 hadi 56. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genezareti, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake. Nao wote waliomgusa wakapona. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni wapendwa kwa tafakari. Wapendwa, katika somo la Injili tulilolisikia tunajifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, kama Wakristo tunapaswa kutekeleza vema wajibu wetu wa kueneza ujumbe wa habari njema ya Mungu. Yesu ni mwenyeji wa Nazareti, lakini haishii kuhubiri habari njema ya ujumbe wa Mungu Nazareti tu, ila anatoka. Na leo katika somo la Injili tunasikia anafika Genezareti. Wapendwa, kama wabatizwa tuna wajibu wa kuhubiri Injili kwa maneno na matendo yetu mema kila mahali tunapotumwa na Kristo. Yesu haishii kuhubiri kwa maneno tu, ila kwa matendo pia. Anafikisha faraja kwa watu walioteseka na wagonjwa walioteseka kwa muda mrefu. Anawaponya wengi waliopelekwa kwake na ndugu zao. Nasi kama Kristo mwalimu wetu, tunapopeleka ujumbe wa habari njema au tunafika kati ya watu, tukimbiliwe kwa kuwa tunaweza kuwa faraja kwao, na zaidi kwa kuwa tunaweza kuhubiri kwa matendo yetu mema. Jambo la pili tunalojifunza ni kwamba Yesu anapofika Genezareti, wenyeji wanamtambua kwamba ni yeye na wanamtofautisha na wale alioambatana nao. Je, Yesu anapofika kwetu kwa njia ya kanisa, tunaweza kumtambua kweli na tunafanya jitihada zozote za kumtambua, au tunaridhika na hali yetu ya kutokumjua na kuona kwamba hatuhitaji kutambua uwepo wake kati yetu na tunabaki kumuona kama anajipendekeza kwetu sisi kiasi cha kupuuza ujumbe wake wa Injili tunayopata kwa njia ya kanisa? Wapendwa, wenyeji wa Genezareti wanaonesha imani kwa Yesu. Kwa imani hiyo, kwa kuwa wamemtambua ni mweza wa yote, Yesu anawaponya wagonjwa wanaoletwa mbele yake, na hata wale waliogusa vazi lake wanaponywa kwa imani yao kwa Yesu. Je, sisi tunamsadiki Yesu kama wabatizwa na tunaishi imani tuliyokiri wakati wa ubatizo wetu? Kama basi tunafanya hivyo, tuendelee kuomba neema za Mungu ili tuimarike katika imani yetu. Ila pale tunaposhindwa kumsadiki Yesu kweli kwa imani na matendo yetu, basi tunaalikwa kujirudi na kumkiri yeye ili apate kuongoza kila jambo katika maisha yetu. Jambo la tatu tunalojifunza katika somo hili la Injili ni kwamba upendo wa wenyeji wa Genezareti kati yao wenyewe unadhihirishwa. Wenyeji wa Genezareti wanawapeleka ndugu zao walio wagonjwa karibu na Yesu na kuwaelekeza kuwa na imani na kugusa pindo la vazi la Yesu ili wapate kupona. Wenyeji wa Genezareti wanatambua fursa ambayo ni Kristo kuwa kati yao, na hakika wanaona ukomo wa mateso yao yaliyowatesa kwa muda mrefu umefika, na ndiyo maana wanawapeleka wagonjwa kwa Kristo ili wapate kupona.
Sisi tulioachiwa kanisa kama sakramenti ya Kristo hapa duniani, tunatumia vyema fursa tulizonazo kama wabatizwa ili kuimarisha ustawi wa roho zetu na kuponya madhaifu yetu ya kiroho kwa njia ya kanisa, au tunaona kwamba kanisa bado halitoshi kwa sababu ya imani zetu haba, na hivyo tunatangatanga na kutafuta aliye bora zaidi ya kanisa la Kristo? Je, wenzetu walio na mahangaiko mbalimbali tunawapeleka pale panapofaa kama wenyeji wa Genezareti, yaani kwa Yesu kwa njia ya kanisa, au tunaona suluhisho zuri ni kutafuta msaada usio wa kweli toka kwa imani zinazopingana na mafundisho ya Kristo yanayofundishwa na kanisa lake? Basi wapendwa, tutafakari kwa kina ujumbe huo wa neno la Mungu kwetu siku hii ya leo, na tumuombe Mungu kupitia maombezi ya watakatifu wake, na kwa namna ya pekee Mtakatifu Skolastika Bikira tunayemkumbuka siku hii ya leo, ili tuweze kumpokea Kristo kati yetu na kuwa na imani thabiti kwake. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateri Blas Michael Imani kutoka Jimbo Katoliki la Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.